Katika vitu vya kuvutia zaidi ndani ya Unisoka League, mchezo uliotamatika kati ya IFM dhidi ya CBE kutoka kwenye viwanja vya DIT hapa Posta, ni kitu kimoja tu. Nimekutana na Miss Tanzania 2016 2018 Diana Rukmai, na amependeza kweli kweli. Yeye ni recipient wa chuo cha IFM. Mambo Miss?
Yeah. Poa, how are you?
I'm doing very fine. Sijui wewe?
I'm very okay.
Yeah, kwanza nikupe your flowers. You smell so nice and you look so good.
Oh, thank you very much. Asante sana. Yeah.
Okay. Kati ya kitu ambacho kinavutia kutoka kwako, umekuwa ni frontliner, kuna vitu vinavyohusisha michezo.
Yeah. Yes. Yeah, sana.
Leo umekuja kutazama IFM dhidi ya CBE.
Yes.
Kwanza furaha yako ielezee.
Kwanza kabisa, since I was in IFM, nilikuwa sana kila event ya michezo nahudhuria. Hata when I was in primary school, secondary school, nilikuwa napenda sana michezo. Kwa hiyo michezo, huwezi ukawa unafanya kazi muda wote, unasoma muda wote. So sports is part of recreation. Inakujenga akili, psychology na inakujenga pia mwili. Kama unavyoona my body.
Yeah, for real, for real.
Umeona ni kwa sababu ya result ya michezo pia. Kwa hiyo michezo is not all about kitu cha kujifurahisha. Ina positive impact both psychology, physical, hata spiritual. Kwa sababu ukiwa vizuri physique, hata spiritual yako inakuwa nzuri tu.
Kabisa, yeah.
Yes.
Yeah, tukija kwenye mchezo, chuo chako cha IFM kimeweza kutoa draw ya bao 1-1 dhidi ya CBE.
Yeah. Yes.
Mchezo kwanza ulionaje kwa upande wako?
For me niliona ni fair play, lakini unajua mchezo ni kudumisha peace and love, right? So sio vita. Kwa hiyo walicho score timu zote mbili wameonyesha effort na walifanya maandalizi. So for me nimefurahia timu zote na nategemea timu next game watafanya vizuri zaidi na tutapata mshindi. Lakini lengo ya Unisoka is not about competition, it's about to, I mean, to create ile friendship, relationship in terms of like inter-school, inter-college matches and also kutengeneza ile cooperation na pia unit among the colleges. So it's not vita, so ugomvi, it's something about building ile rapport, relationship ya wanafunzi na pia kutengeneza environment na ku release tension kwamba jamani, hamjaja tu chuo kusoma all the time, kuna saa ya recreation. So for me both team wamefanya vizuri na wote wana aim kushinda, but lengo kubwa ni kustick kwenye theme ya kusema kwamba ni kubuild vijana psychology as well as physics and also to create peaceful among wanafunzi as well as our country. Yes.
Yeah, kwa kumalizia, tutegemee siku moja na wewe kuna Unisoka League uwe na timu yako.
Yes, inshallah one day. Napenda basketball. I used to play back in the day.
What team do you support kuna NBA?
To be honest, siko na group or team that I'm supporting, but mi na support timu yoyote itakayoshinda this time cause na niko kwenye group pia ya Unisoka tunaandaa. Kwa hiyo sitaki kuweka ile bias kwamba nashabikia timu gani, lakini we support vijana wote wanao aim kufika mbali.
Tupo na LAMATA, hajaja peke yake, amekuja na LAMATA Village. Dada yake kwema?
Wema, mambo safi.
Poa, sijui wewe. Kwanza mimi nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia ufai kuona.
Shukran sana. Sasa wewe sio mgeni kwenye haya mashindano, ni mtu ambaye umekuwa una timu kwenye mashindano kama haya. Unajisikiaje unapojumuika na wanafunzi kwenye mashindano yao?
Nafurahi sana, napenda kwa sababu napenda mpira, ni watu wanajua napenda mpira, kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kusupport kwa kila mtu anayecheza mpira.
Mechi imeisha kati ya IFM dhidi ya CBE. Je, kwako wewe ni vitu gani ambavyo vimekufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Kuna moja namba 4 yule nimempenda sana. CB amecheza vizuri. Ya ana kitu, ya ndio kitu ambacho sio niseme mimi kwangu ndio mchezaji bora kwa mechi ya leo. Ya.
Tutegemee kumuona kwamba ukimtafuta, maana tunafahamu unakuwaga na timu kwenye ligi kadha wa kadha.
Ya. Kitokea nitamtafuta. Ya kama tena angekuwa anajua kuigiza ingekuwa rahisi kwa sababu Jumapili na usaili natafuta mchezaji mpira pia anayejua kuigiza Jumapili tarehe 19.
Nadhani tangazo limetoka, watu wamekuwa na kuona hapa kipindi umekaa. Je, kuna wanafunzi wote wamekufuata, jamani, na sisi tunataka kuhusika?
Of course wamenifuata sasa, wengi wananiambia hawajui kucheza mpira. Nikamwambia sasa hili ni tangazo ambalo natakiwa mwanaume kwanza awe mweusi au maji ya kunde nawe anajua kucheza mpira. Yaani hiyo ndio kigezo cha kwanza pia.
Okay.
Hata kama unajua kuigiza, yes.
Sasa kwa hizo tunasema attributes ulizozitaja, mimi vipi ningeweza kutoboa kweli?
Sasa umri wako sidhani, na hakika wewe 18 hapa wewe. Sijui kama mpira ungekuwa unajua, huwezi jua bana mambo ya Mungu.
Lakini kwa watu ambao wamekuwa tunasema kwamba mpo kipaumbele, wewe umekuwa una timu, zungumza na wenzako ambao wana power, wanaweza kuorganize mashindano kama haya, una nini cha kuambia?
Hebu rudia swali lako nieleze vizuri.
Nasema kwamba umekuwa una timu kadha wa kadha kwenye mashindano ya nyuma.
Yes.
Kuna watu ambao wana uwezo wa kuandaa mashindano kama haya ya Unisoka. Una jambo gani la kuambia ili waweze kuandaa mashindano zaidi?
Ya, mimi naomba watu wazidi kuwekeza, waje, ujue kwa sababu gani? Kwa sababu ya mashindano yanatakiwa unajua sisi Watanzania tunatamani kuenjoy. Kuenjoy ni kitu chetu tunajua. Mpira na yeye ni kitu fulani cha kufurahi na kuenjoy na ni mchezo mzuri na mwisho wa siku pia unapata hela. Yaani sio tu mchezo wa kawaida. Kwa hiyo hakuna mashindano yoyote ya mpira ambayo mwisho wa siku hayana zawadi au hayana hela, yanakuwepo. Pia tuna enjoy, tunafurahi. Kwa hiyo naomba wawekezaji wazidi kuwepo, hii michezo iwe mingi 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 mingi.
Kwa kumalizia, hivi Davis anautwanga kweli?
Anautwanga vizuri tu.
Vizuri eh? Sheikh Abdulrazak.
Ya, wote ndio huyo huyo.
Maana wamejisifia kweli.
Wanajua.
Bwana brother, ulivyoingia tu kwanza, all eyes on you. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu nafikiri labda watu wengi hawakutegemea kutuona kama tungekuja kusupport ama kushabikia ama kushangilia ama kujumuika nao. Nafikiri ndio maana pia imeonekana hivyo, lakini kikawaida hakuna chochote special.
Hapo hapo unapokuwa kwenye nyomi kama hili kuna ile unajua kuna nyakati haujazoea kwa hii miaka karibuni kuwa kwenye cloud kama hivi. Unapokuwa umejichanganya kwenye cloud kama hivi unajisikiaje wewe mwenyewe?
Kuna ule ubinadamu uhalisia wako unarudi, sababu bahati mbaya sana maisha haya ambayo tumeyachagua huku yanakutenga kidogo na jamii. Unakuwa sana kwenye tinted, unakuwa sana umejificha jificha na nini, kwa hiyo unakuwa hupati muda wa kusocialize na watu. Kwa hiyo inapotokea hivi inarudisha ubinadamu wako, uhalisia wako, lakini at the same time inakutia aibu kwa sababu unakuta unashangaliwa sana na nini mpaka inakufanya una lose confidence and all that, lakini mwisho wa siku tunarudi kuwa halisi, vitu ambavyo tumevimiss kwa muda mrefu sana.
Kitu kingine ni kwamba wewe sio mgeni katika haya mazingira, umekuwa unajihusisha katika michezo. Mchezo umetamatika hapa kwenye viwanja vya JDT na CBE na IFM umetoka kwa bao 1-1. Kwako wewe, je, mchezo ume live up to the hype?
Kiukweli vijana wamepambana sana. Vijana wameonyesha mpira ambao kila mtu alikuwa anapigania timu yake ipate ushindi. Kwa hiyo matokeo ya moja kwa moja kwa nilichokiona hapa kiukweli yanastahili, sababu kila mmoja hakuwa mzembe. Makeepers walikuwa wako vizuri, ila tu kuna captain wa timu fulani hapa kidogo ameniangusha, sababu dakika za mwisho alipata nafasi nzuri sana ya kushinda, lakini kama mpira ukawa umemkataa hivi, ila mwisho wa siku 1-1 inastahili.
Tukitoka kwenye Unisoka kumekuwa kuna celebrities tournament. Mimi binafsi sijawahi kuona ukikipiga. Tutegemea siku moja tukuone unatoka sasa kwenye ushabiki sasa unaingia uwanjani kukitwanga.
Bahati mbaya sana timu nyingi zinaniogopa, ndio maana sipewi nafasi, sababu wanajua balaa langu.
Kwa nini? Kwa nini unakuogopa?
Wanajua balaa langu. Sababu mimi kwenye mpira nashukuru, siko vibaya sana, na mwakani tunategemea kuna mechi zitaanza maligi yale. This time around sikubali, lazima nitakipiga.
Yeah. Kwa watu ambao wameandaa Unisoka League wamewaleta wanafunzi pamoja, tumeweza kuona vipaji vingi. Sasa wewe kama mtu mwenye sauti unaambia nini watu ambao wanaweza wakafacilitate tournaments kama hizi?
Hizi zinarudisha amani, upendo, love na kufanya watu wakutane kwa pamoja katika namna ya kuburudika. Na ndio kitu ambacho Tanzania inasifika nacho, amani, utulivu na upendo. Kwa hiyo vitu kama hivi vikipewa nafasi, vikipewa sponsorship, vikitiliwa nguvu, tutakuwa na Watanzania wengi ambao wanafurahia, wana upendo, wana amani, alafu mambo mengine ambayo hatupendi kwenye nchi yetu hayatopata nafasi ya kujipenyeza. Kwa hiyo wenye nguvu zao, wenye mabawa yao, basi hizi ndio sehemu ambazo mimi naona kiukweli zinahitaji kupewa nguvu, kwa sababu vijana wengi wanakutana kufurahia, lakini pia ukitazama hapa ni amani imetawala. And this is what we want.
Leo wamejitokeza vijana wa kiume na wa kike wote wamejitokeza. Nafahamu katika enzi zako ulikuwa mwanafunzi pia kuna Unisoka League. Wewe ni shabiki wa timu gani? Mimi binafsi nitakwambia nashabikia vyuo viwili. University of Dar es Salaam niliposoma masters, lakini pia TUDARCo niliposoma undergrad. Wewe je?
CBE na DIT.
Bwana, nimefurahi kukuona kuna Unisoka League.
Ndio.
Mchezo umetamatika kati ya CBE dhidi ya IFM na mchezo umetamatika kwa timu zote kufunga bao 1-1.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Kwako wewe mchezo umeuonaje?
Bonge la game mzee wangu, bonge la game nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Ukija kuangalia kitu kingine, wale wasemaji ujue mzee wangu wanaamsha.
Bwana wewe.
Wasemaji kwanza picha linaanza wanatembea na level ya elimu.
Kuna wengine wana miogo.
Babu, kuna manyangunyangu huko, huku kuna burudani huku. Hatari sana. Alafu sasa kitu ambacho mimi kilichonivutia leo, yani mzee wangu leo wamenikumbusha kipindi cha kitambo sana, mambo ya chandimu. Yani ile Kigoma mwanangu kinapigwa afu kinazunguruka uwanja.
Ndio.
Yani mambo ya Ndoto Cup chuma imerudi hapa baba, burudani.
Ewa. Rudi hapa.
Ila kitu kikubwa nilichokipendea nidhamu.
Ndio.
Yani nidhamu, ukiangalia Wanaoshangilia hawavuki mipaka. Ukiangalia ndani wachezaji damu imechemka, lakini respect kwa refa wakati, respect kwa refa pembeni ipo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na ukija kuangalia mzee wangu, umeona haya mashindano haya ndio maandalizi ya wasemaji wa baadaye, ndio maandalizi wa mameneja wa baadaye, ndio maandalizi wa makocha wa baadaye.
Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Haya ndio maandalizi ya washangiliaji wa baadaye.
Kabisa.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kikubwa ya mashindano yapewe nguvu mzee wangu. Kwa sababu mzee wangu haya mashindano kitambo sana yalipotea.
Kabisa.
Usijui unanielewa.
Nakuelewa.
Alafu unatakiwa utambue mzee wangu, hakuna kitu kinacholeta burudani kama uwe na elimu kichwani alafu na elimu mguuni.
Ndio. Afu na utwanga. Ndio.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Makaka zetu wengi wameingia mikataba iliyokuwa miayusho kwa sababu ya elimu.
Kabisa.
Sasa hivi mwanangu, mtu limetoka IFM utaliongopea nini kwenye mkataba?
Ni ngumu sana.
Jitu limetoka
CBE ni ngumu sana.
CBE utaliongopea nini kwenye mkataba? Ukiweka tu anashusha nondo hapa moja, hiki kipengele hiki sikitaki, alafu mguuni vile vile ana elimu. Kwa hiyo haya mashindano yanatakiwa yapewe nguvu sana mzee wangu. Tunapata wachezaji waliokuwa wasomi. Sijui unanielewa, wanakuja kuleta faida kwa taifa ambalo baadaye tunakuja kulitegemea. Kwa hiyo haya mashindano yanatakiwa yapewe nguvu kubwa sana. Mimi nimependa sana sheria zote. Na kitu kingine kilichonivutia kwenye haya mashindano, mzee wangu, haina ndondo hii.
Kama una ID?
Hauna ndondo, saidi tu mzee wangu, na vitu vingine wanataka tena wajue kabisa yani.
Bwana, Hamna hawezi magumashi.
Umeona? ID afu ulete miayusho labda umechengesha kona hapo. Kuna vitu vingine wanafuatilia.
Semaji, umeona nyomi la wanafunzi? Dabi ya Posta hii inaitwa.
Haya, kisha haraka haraka na gonga kichwa na kwenda nje. Wakati huo Msiji imeingia hapo kubadilisha mchezo alisema So pleasure, to love you teacher Mukoko Tonombe, Ludex and Mayanga. Ya tunaye leo ndani ya nyumba Mukoko Tonombe ambaye amekuja kushuhudia dabi hii. Amekwisha cheza dabi nyingi, lakini leo yuko hapa kuitazama Posta dabi. Haya, ukishaanza haraka haraka anakataa uzuri. Katikati ya dimba anagongwa tena kichwa juu juu huku. Nagongwa pembeni na kwenda nje tena bado. Katika umiliki pembeni jezi nambari 17 mgongoni IFM, lakini ngoma inakuwa ndefu na kwenda nje na inakuwa ni goal kick. Ouais, voilà l'international Mukoko Tonombe. Dans son époque, il regarde le football et dit, moi, à mon époque, si j'étais ici, en portant le maillot, avec les bottines, avec des shorts longues, qu'est-ce que je voulais faire? Je voulais faire un coup franc, je voulais buter des buts extraordinaires qui étaient vraiment éprouver l'histoire à longue. Mesdames et messieurs, nous voyons la présence de porte-parole de Young Africa, Ali Chalani Kamwe, qui se présente ici dans cet stade, dans cette magnifique match. Mesdames et messieurs, c'est bon, c'est bon. Et nous voilà nos buts qui tombent par rapport de l'international congolaise qui se présente ici.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.